Refresh.
E bana, mambo vipi? Kama kawa, mimi naitwa Winnie Mari Peace ya Kaskazini, na leo bana nimepata nafasi ya kupiga story na msanii nguli, mmoja kati ya wasanii ambao walifanya poa sana huko kipindi cha nyuma TBT, au sio? Cheikh Budi, mambo vipi?
Mzuka fresh.
Unyama vipi? Sasa tunaona kimya mzee wangu, hatukuoni. Matamthilia sasa hivi yanakimbiza kinoma noma. Vipi wewe?
Ukiona kimya ujue sina mipango, ndio maana ukaona kimya.
Acha bana. Na uigizaji wote ule bado hujapata mipango?
Mipango inakuwa inakuja na kuondoka. Kuna wakati mipango inakuja, kuna wakati mipango inaondoka. Ndio changamoto za mwanadamu.
Kwamba watu wakupe michongo au
Michongo yenyewe ndio hivyo. Michongo si unajua imekuwa ya kupeana.
kwamba
Kwa hiyo mtu akiwa na michongo anaangalia watu wake wa karibu, na mimi nikiwa na michongo naangalia watu wangu wa karibu. Kwa hiyo ndio hivyo.
kwa tusitegemee kuona kwenye movie au tamthilia hivi karibuni au kuna mpango?
Kwa hivi karibuni sijakuwa na kazi. Tangu nimemaliza hii kazi ya Fahari sijakuwa na kazi nyingine. Sasa hivi nipo tu free.
Michongo, unaendelea michongo yako ya kawaida?
Nafanya tu mambo yangu mengine tu ya kawaida.
Kutoa maybe single movie ya kwako peke yako?
Kwa sasa hivi movie zenyewe soko imekuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo sijakuwa na mpango wa kuandaa movie, niseme ukweli kabisa.
Ina maana ukali wote ule Lamata hajakuona?
Kwa Lamata nilicheza, kuna kazi moja nilifanya, sema kwa bahati mbaya haikuwa na mwendelezo.
Ikaishia.
Ilikuwa inaitwa Nafsi Yangu. Haikuwa na mwendelezo, tulishuti episode 6. Basi baada hapo sikufanya tena kazi.
Jua kali vipi?
Ni mpaka yeye sasa aseme bwana Cheikh Budi nakuhitaji Jua Kali. Lakini mimi sehemu yoyote nikiitwa naenda nafanya kazi, sina matabaka na mtu.
Eti unyama ni mwingi.
Yeah. Unyama ni mwingi.
Haujazinguana na mtu yoyote.
Sijasinguana, nilikuwa kwa Lamata, nimefanya kazi na Lamata, nimefanya kazi na Aziz Mohamed wa Huba, nimefanya kazi na kina Abduli kwenye Jivu. Umeona? Lakini baada ya kazi zikisha, kwa sababu kazi zetu sisi mikataba yetu sio mikataba endelevu, sema labda utakaa miaka 10, miaka 5, miaka mingapi, hapana. Unafanya mikataba ya miezi 4, miezi 6 umemaliza. Hakuna mikataba mirefu. Sasa kama ipo mikataba mirefu, nipe mrembo.
Ehe bana, game sasa hivi unaona imechange kwenye matamthilia, inakimbiza kinoma noma. Hebu izungumzie kama wewe mkongwe Cheikh Budi,
Tamthilia zinakimbiza kwa sababu wasanii ni wengi na kizazi kila siku kinaongezeka, kizazi kinazaliwa, kizazi kipya. Kwa hiyo kazi zinafanyika za interest safi vizuri, wacha watu waendelee kufanya na sisi tukipata nafasi tutafanya. Basi ndio hivyo, mambo yaendelee.
kwa uzoefu wako unaweza ukawashauri nini maybe kwenye tamthilia, kwa maybe kuna kitu ambacho unakiona hapa wangepita hivi itakuwa poa zaidi?
Ushauri, kazi yote inahitaji nidhamu. Wawe na nidhamu tu katika kazi. Wawe na nidhamu katika kazi na wajua wanachokifanya, wajua wanafanya nini. Basi ndio ushauri wangu.
Nafahamu kwamba wengi mnamfahamu Cheikh Budi, na kwa namna moja ama nyingine ukiwa unamwona kwenye TV unaweza ukasema huyu mwana ni mshikaji fulani hivi ana mapene sana, au mwana fulani hivi ametoka familia ya kishua. Kwanza tukimwangalia muonekano wake, the way ambavyo ile rangi yake imeiva, au sio bwana? Light skin guy fulani hivi. Ukimwangalia unaweza ukasema huyu mwana ni ana mkwanja mrefu sana kutokana na hiko ambacho anakifanya. Lakini bwana Cheikh Budi leo kwenye Refresh ametuweka wazi kwamba yeye maisha yake ni magumu sana, hana mkwanja huu ambao pengine labda watu wengi mnakuwa mnadhani ama mnahisi, au sio bwana? Maisha yake ni magumu sana na maisha yake mengi yamekuwa ni ya kuungaunga. Sasa kwa nini Cheikh Budi? Kwa sababu unajua umekuwa kwenye game, kwenye industry kwa muda mrefu sana. Bora tunaona kuna watu ambao wameweza kufanikiwa kwenye game, kwenye industry. Why wewe haujafanikiwa? Kuna changamoto gani?
Bado niko kawaida sana. Unajua ukubwa ni maisha, kubadilika kwa maisha, maisha yawe hivi, wewe una maisha yako, uwe na nyumba, uwe na biashara, uwe na, ndio ukubwa. Lakini ukubwa tu unakuwa na jina tu, inakuwa ndo wale wale waliofariki mwisho wa siku tena hawana kitu.
Unataka kuniambia huna nyumba, huna gari?
Sina nyumba, sina gari, sina lolote, nipo nipo tu.
Acha basi.
Kama una gari unataka kunipa nipe.
Hapana, huwezi kuniambia kwa ukubwa wako ule wote umeigiza mamovie makali alafu hauna gari, una nyumba.
Sasa kumbe unasemaje? Okay. Nyumba sina. Nilikuwa na gari nimepata mitihani, kwa sababu gari ni kitu cha kupita, kama vile unaona umevaa saa leo unavaa kesho hauna. Ya, nilikuwa na gari sasa hivi sina. Nimepata mitihani, gari imepata mitihani, imegongwa, imekuwa write off, sina gari. Sasa hivi usafiri wangu ule pale bodaboda. Napanda bodaboda. Kitokea nafasi naitwa sehemu nataka kwenda, sina hela bodaboda, napanda daladala. Maisha nimeyapokea.
Mpaka kwenye daladala.
Sasa unasemaje?
Bajaji zipo.
Kwa nini nijivunge? Unapanda bajaji kama unao mzigo, kama sina. Ha, nini unasoma unaandika?
Acha bana.
Hiyo ndo hali halisi. Sasa unataka nifanyeje kwanza?
Kwa hiyo watu wakupe michongo sasa ili uweze kuafford hivyo vitu.
Yeah, watu wanipe michongo. Bwana, kuna michongo bwana, brother Cheki, njoo tufanye kazi hapa kidogo maisha yaende. Nitashukuru.
Eti eh?
Maisha mtaani maisha magumu sana. So serious, yani maisha magumu sana mtaani. Tuna haso. Na mwaka wangapi mimi nina haso? Ifikia hatua watu watuonee huruma basi jamani.
Zisije zikaenea.
Kwa zimeshaanza mvi za ndevu, zitakuja mvi za kichwani, bado tuna haso tu.
Hivi zisije zikaenea.
Maisha yetu ni kuhaso tu, ni kuhaso. Basi ifike kipindi waseme jamani mwana kahaso sana, hem tumchukue na sisi Wasafi hapa. Unajua mipango yote iko hapa. Na mimi niwe msafi.
Eti eh? Ah, umetisha sana.
Umeona?
Michongo itakuja.
Nichukueni basi Wasafi.
Madirector wanakuona.
Oe director, nichukueni basi Wasafi na mimi niwe msafi, mambo yaende nini, si unajua rafiki yangu.
Umetisha sana. Noma sana. Huyo ni Chek Bob bana, tumepiga naye story. Obvious, michongo itakuja, au sio? Hii ndio Wasafi. Mimi naitwa Winnie Mari Peace ya Kaskazini.
Na mimi nataka niwe msafi. Oya. Mwana Mondi, oya nina miaka mingi, unajua Mondi kwanza sijamuona. Mara mwisho nilimuona Mondi niliendaga dukani kwake pale mtaa Kinondoni pale, alikuwa na kiduka pale, ilikuwa hapo na Queen Darleen. Nimeingia pale na gari yangu mimi kipindi hicho mimi mtamu.
Acha.
Umeelewa? Nikaingia pale nikachukua raba. Nakumbuka nina raba moja kali sana nilichukua nyekundu. Unajua mimi napenda sana rangi nyekundu.
Hata hapa sio unapiga nyekundu.
Nilimkuta Diamond ndo anaandika ile nyimbo yake. Anaandika ile nyimbo yake sijui nini nini mbali ile nyimbo inaitwaje ile? Ile sijui nini tutakwenda salama sijui kurudi, ndo mkuta ndo anaandika nitarejea.
Ah, tarejea.
Ndo nimemkuta pale mwenyewe siku anaandika, kwa hiyo mpaka leo sijamuona.
Unamwambia nini?
Namwambia bwana, mimi mwanangu sijamuona miaka mingi, basi tuonane, mimi mipango sio.
Mipango imekwama.
Aniweka na mimi yeye yes, anaona mipango rafiki yangu anaingia maklabu anatoa mahela nini. Sasa mimi natafuta hata hela kula rafiki yangu.
Kuja na boda boda.
Mimi nakuja na boda boda, maisha gani ya rafiki yangu?
Noma sana.
Ndio hivyo, kuna kupanda na kushuka, yani nimeshuka vibaya.
Acha. Unasema? Unasema?
Sina la kusema, nimepokea.
Umeshuka vibaya.
Nimeshuka vibaya mno.
Ah, familia sasa vipi sasa?
Ndio hivyo tunaendesha hivyo hivyo kiugumu gumu, ndio changamoto.
Watoto wangapi?
Unajua Watanzania wengi wanaita tuna mtindio wa akili kwa sababu ya changamoto za familia. Mimi nina mke na watoto. Maisha yangu hivyo hivyo naendesha kwa kuungaunga, basi siku zinakwenda. Ukiamua kunipakazia nipakazie fresh tu.
Noma sana.
Oya mwana kafulia, huenda akawa ndio ikawa kheri. Au unaniambiaje mwanangu?
Au ndo wale sasa na wewe ukute sasa wewe ni wale ambao si unajua tena Waislamu. Watu wa huko yani ndoa kama 4 hivi, watoto kibao. Au ndo maana.
Kwa hiyo hiyo ndio inasababisha, ina maana kwa hiyo inasababisha mtu kuwa na wake kadhaa, kuwa na watoto kadhaa, inasababisha maisha,
Una wake wangapi? Unashindwa kuafford sasa hii familia unakuta inakupeleka nini, yani uelewi.
changamoto tu za maisha kawaida.
Wake wangapi?
Mimi na mke mmoja tu.
Watoto
Watoto alhamdulillah ninao.
wengi.
Nao watoto, wewe chukua tu hichi kipengele, nina watoto.
Lakini mke mmoja.
Na mke mmoja.
Watoto wote wa mke mmoja.
Nilizaa na wanawake wawili tofauti.
Umetisha.
Umeniona? Yeah, ndio iko hivyo.
Imeisha hiyo bana. Asante sana kwa time yako.
Fresh, asante, tuko pamoja.
Okay, poa poa.
Oh, bwana pole sana Chekibudi, lakini nafasi mimi nadhani bado unayo, haujachelewa sana. Nafasi unayo kuendelea kupiga mkwanja mrefu na kuweka mitikasi na maisha yawe sawa, au sio bwana eh? Yes, all the best kwenye mapambano yako na kwenye career yako.
Refresh.